Leo hii nitawaelezea mambo matatu ya msingi sana kwa kijana kabla ya kuingia katika ndoa. Jambo la kwanza, jitengenezee maisha na uwajibikaji. Tafuta kazi, biashara au kipato cha halali. Kipato cha halali ambacho amekirizia Mwenyezi Mungu. Vile vile kuwa na uwezo wa kutunza fedha na kuweka akiba kabla ya ndoa. Ukiwa na uwezo huu wa kutunza fedha na kuweka akiba, unaweza ukaimudu ndoa na maisha ya ndoa yakawa mepesi kwako wewe kijana. Kaka yangu, umefunga ndoa, lakini ndoa sio pesa wala ndoa sio kuwa na mali nyingi sana, bali ndoa ni busara na kuweza kutatua migogoro bila kushirikisha watu wengine. Namba 2, jenga maadili na tabia njema. Hakika maadili na tabia njema katika ndoa yanaweza yakakufanya safari yako ya ndoa ikawa nyepesi sana. Kuwa mvumilivu, kuwa mwenye heshima na kuwa mtulivu katika ndoa, na subra pia inahitajika. Epukana na tabia mbaya ambazo zinaweza zikaharibu maisha ya ndoa, ikiwemo kuvuta bangi, kuvuta madawa ya kulevya, kutumia madawa ya kulevya aina mbalimbali, na vile vile hata uasharati unaweza ukaharibu maisha yenu ya ndoa. Hivyo ndoa yenye heshima ni ile ambayo yenye tabia njema na maadili mazuri. Namba 3 ambalo ni la mwisho kwa leo, jiandae kisaikolojia pamoja na kiroho. Na kujiandaa huku ni kuweka mahusiano mazuri baina yako na Mwenyezi Mungu katika masuala ya ibada na maadili. Vile vile unapaswa ujue haki zako pamoja na haki za mke ni zipi ili uweze kuzifanya katika ndoa. Na mwisho kabisa, elewa ndoa ni ahadi ya muda mrefu inayohitaji upendo, subra na uvumilivu. Asante sana na kutakia ndoa njema. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair.